Chemchemu huku ndani huku kuna nini? Niambieni. Wewe unawafahamu watu wako tosha kwenye mtaa. Kila mwananchi wako kwenye mtaa wako unamfahamu na familia yake. Sasa leo itakuwaje wewe ushindwe kumjua kibaka aliyoko kwenye mtaa wako? Inakuwaje? Wenye viti wa mitaa Tabora mmetuangusha kwenye eneo hilo. Mnafuga wa vibaka kwa sababu mnaishi nao na ni watoto wenu, mmewafuga, lakini sasa kuwatolea taarifa hamtaki, mmebaki kupiga kelele tu, vibaka vibaka vibaka. Sasa sisi tufanyeje? Kwa nini hamtaki kutusaidia? Kwa nini hatusaidiani kwenye eneo hilo? Jamani, tunasikilizana viongozi hapo, mnanielewa vizuri? Mnaelewa kwamba swala la uanzishaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi ni la kwenu, sio? Na kwamba sisi tutakuja kutoa mafunzo. Wewe ukishakianzisha niite mimi mtaalamu, nije pale nitoe mafunzo kwa vijana wako, na wewe mwenyewe ukiwepo unasikia vile vile. Aibu iliyoje Mheshimiwa Meya, aibu iliyoje namna hii. Tutafanyaje sasa kwa namna hii? Kila siku tunahubiri hili, lakini kwa nini hamtaki kutusaidia? Kwa nini hamtaki biashara ya ulinzi? Sikilizeni tunavyoambiwa. Tunaambiwa wananchi walio wengi wa Tabora watoto wao ndio wanaotoka mitaani kutafuta chochote kitu ili familia iweze kuishi. Watoto wanatumwa kwenda kukwapua simu za watu ili zikiuzwa wapate hela kidogo waje wanunue chakula kwa ajili ya familia zao. Lakini na ninyi mpo hivi, hilo mnalifahamu? Mnalifahamu? Na kama mnakaa kimya ni kwamba mnalifahamu. Na hii na ndio pengine sababu hamtaki vikundi vya ulinzi, kwa sababu hizi shughuli zinazofanya na watoto zitadhibitiwa. Kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine mnafaidika na matendo ya watoto hawa wanayofanya mitaani. Ndio. Kuna namna moja ama nyingine mnafaidika. Ni iweje leo Chemchem kata nzima hii vikundi vya ulinzi shirikishi tumenyosha wangapi? Wanne. Watendaji, viongozi wa serikali, yani wanne tu. Wanne kata nzima ambayo ina eti wapo wangapi?
Wako viongozi 12, mitaa 12.
Mitaa 12 wako wanne tu. Sasa ninyi wengine mnafanya nini? Nimewasomeni sheria. Hii ni katiba hii. Inaeleza haya mambo, kuhakikisha utekelezaji wa sheria na ulinzi wa wananchi. Sasa ninyi ulinzi wa wananchi unafanyikaje? Niambieni. Au ni kwa kukaa usubiri mwananchi aje akwambie nina ugomvi na mme wangu na ugomvi na mke wangu, ukae pale uanze kusuluhisha? Hilo halitoshi. Afu bahati nzuri ninyi wote viongozi kupitia chama gani? Semeni basi kwa sauti, chama chenyewe chama gani? Chama cha Mapinduzi, si ndio? Ngoja sasa tuone Chama cha Mapinduzi kinasemaje kwenye eneo hilo. Tumesoma katiba. Twende sasa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuone na yenyewe inasemaje. Kifungu cha 105, twende haraka haraka 105 na kusomea hapa. Endelea kuhimiza serikali zake kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu, raia wake na mali zao, ili kudumisha umoja, mshikamano, amani na utulivu ambazo ni tunu kuu za taifa letu. Katika kufikia malengo hayo, chama kitaelekeza serikali kutekeleza yafuatayo. Sikilizeni nyie. Sikilizeni. Kifungu cha E na F nitakisoma. Nianze na E alafu nimalizie na F. E kinawahusu kabisa, kinasema kuhamasisha na kuelimisha wananchi juu ya masuala ya ulinzi, uzalendo wa kitaifa, usalama na umuhimu wa kushiriki katika ulinzi, ikiwa ni pamoja na jeshi la akiba na ulinzi shirikishi, ili kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu. Mmesikia? Jamani, mmesikia? Hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, sheria kubwa kabisa hii. Au sio bwana? Inazungumzia mambo ya ulinzi shirikishi. Sasa nyewe inakuwaje Chemchemu ulinzi shirikishi tuna vikundi vinne, inakuwaje? Ninyi wengine mmekaa, ina maana hii ilani hamuijui, hamjasoma, hamuijui. Inauzwa shilingi 15,000, basi ununue ya kwako usome. Eti Mheshimiwa Meya, inakuwaje? Inakuwaje ilani ya chama hawaijui? Kumbuka kulichoelezwa kwenye ilani na kumbuka tulichoelezwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tuwe na vikundi vya ulinzi shirikishi, tuhakikishe wananchi wetu wanakuwa salama. Ninyi huko mliko mna nafasi kubwa sana ya kuanza kuzuia uhalifu kuanzia chini, hata kabla ule uhalifu haujaanza kukua, si ndio jamani viongozi?
Si ndio? Hili naona linawagusa sana, na ndio maana hamtaki kuitikia vizuri. Hamna furaha kwenye hili, sababu nawaambieni ukweli, na tutaelezana ukweli siku zote, kwa sababu ukweli unatibu, si ndio jamani? Hii ni tiba hii. Usipoambiwa ukweli mambo hayaendi. Bora tuelezane ukweli hapa ili ukirudi tukaufanyie kazi, si ndio jamani? Viongozi oye! Viongozi oye! Ndio, acheni kuzubaa, acheni kulalalala. Huu sio muda wa kulala tena. Huu ni muda wa kuchapa kazi. Kila mtu kwa nafasi yake achape kazi kwa nafasi yake. Tunaelewana jamani? Wewe mwenyekiti wa mtaa, chapa kazi kwa nafasi yako. Kazi zako tatu tumeshakuelekeza hapa kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi, si ndio jamani? Chapa kazi. Hata tu sheria nyingine tu ya mwenendo wa makosa ya jinai, nafikiri kifungu cha 16 kama sikosei, kinamwelekeza kila mwananchi kumkamata mhalifu anapokuwa anatenda kosa, si ndio? Sasa huko kwenu makosa ni mengi kuanzia huko chini, inakuwaje amkamati? Inakuwaje? Lakini mnalalamika sana Tabora, wasemaji wazuri mno nyie, lakini vitendo sifuri. Sasa wewe umepewa nafasi yako ili nini? Ili useme. Ili useme. Hakuna biashara ya kusema, ni kutenda kama mwenye mali. Chukua hatua, sheria ndio ziko hivi zinakuelekeza, tenda kama mwenye mali. Viongozi oye, sema tenda kama mwenye mali. Ndiyo, usisubiri mtu mwingine aje akufanyie kazi, ni wewe mwenyewe fanya kwa nafasi yako. Mimi nifanye kwa nafasi yangu, meya kwa nafasi yake, afisa utumishi kwa nafasi yake, mtendaji pale kwa nafasi yake, na mwingine kwa nafasi yake, na mwingine kwa nafasi yake. Mambo yanakwenda, si ndio jamani? Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hii biashara ya vijana wadogo kujihusisha kwenye uhalifu, miaka chini na sita, miaka 16 kurudi chini mpaka miaka 8, 9. Jamani, ninyi mnalionaje? Ni malezi mabaya. Ndio tuwalee watoto wetu katika njia ya Bwana, si ndio bwana? Sasa leo inakuwaje tunaacha watoto wanatapakaa, wanalala stendi, wengine wanalala kwenye vikorido nani za maduka, haieleweki. Shida ni nini? Tumekwama wapi? Viongozi lazima tuulizane, tumekwama wapi? Sasa ni wajibu wako kutembelea nyumba moja baada ya nyingine, ni mguu kwa mguu, mlango kwa mlango, watambue watu wako na waliomo ndani. Na tena hata ile swala zima la daftari la makazi, wajibu wetu. Watu wanakuja wanapanga nyumba huku, nyewe viongozi hata hamna habari. Wengine wana tabia mbaya, ni wahalifu, wamefukuzwa walikotoka, au ni wahalifu tu kwa ujumla wake, wanahamia kwenye mtaa wako, wanaishi pale, wanajionyesha, wanaonekana kama watu wema, lakini kumbe baadaye usiku ni vibaka. Mambo kama hayo wewe ndio unatakiwa ujue. Ukishajua mapema, unawasiliana na jeshi la polisi, tunakuja kuongeza nguvu hapo kwako, si ndio? Wangapi ambao hata waliwahi kufanya hivyo? Hakuna, hakuna, ila namuona mmoja yuko pale. Uhalifu ni mbaya sana, uhalifu unaturudisha nyuma, hakuna maendeleo kama kuna uhalifu. Tusikubaliane na uhalifu, hata kama ni mtoto wa jirani yako. Mtakapokwenda kufanya vikao na wananchi wenu kwenye mitaa, waambieni hata kama ni jirani yake, hata kama ni mtoto wa jirani yake, asivumilie uhalifu. Hasa ili wasigombane, mwambie atatoa taarifa za siri, si ndio bwana? Mwambie akupe wewe basi kiongozi taarifa za siri. Wewe ukishapewa na wewe unajua utazifikisha vipi kwa jeshi la polisi hizo taarifa za siri, na ambazo tutazifanyia kazi kwa ufanisi, na hatimaye mambo yatakuwa yanakwenda safi safi barabara. Na nielewa jamani, shule tumetembelea shule nyingi za msingi, watoto wameacha shule, wanazurura tu mitaani, na ninyi viongozi mpo. Kwa nini? Why? Mpaka jeshi la polisi hapa tumeanzisha kitengo sasa hivi cha kuanza kukusanya watoto mitaani, kuwarudisha mashuleni, japo kule tunapata changamoto, maana na wenyewe wamekuwa ni wasumbufu sana kwa walimu. Kwa hata walimu wanawapokea kwa shingo upande kutokana na tabia mbovu za wale watoto. Lakini tunaanza kuwarudisha mashuleni, na ninyi viongozi mpo, mnatusaidiaje sasa? Inakuwaje? Kwa nini mnaachia majukumu yote kwa jeshi la polisi? Kila kitu jeshi la polisi. Tena tumeenda mbali. Siku hizi hata umeme usipowaka tu, umeme tu TANESCO amezima, jeshi la polisi. Majalala yamejaa huko nani mitaani huko. Jeshi la polisi. Waendesha pikipiki wamekuwa wengi, jeshi la polisi.
Kule stendi vijana maana wamekosa kazi, wanajalizana stendi, Mheshimiwa Meya, jeshi la polisi, kila kitu sasa hivi, na sisi tumekubali, tunapokea hivyo, lakini sasa basi tusaidiane. Tumeambiwa tuache watoto wasome, si ndio? Sasa lazima muwe wakali kwenye eneo hilo. Ukiona familia inaleta mambo hayaeleweki eleweki, mtoto kapata mimba afu familia inataka kusawazisha mambo, uwe mkali wewe kiongozi, ndio uwe wa kwanza. Kwa nini hata hamjagi kutoa taarifa? Mimi ni nani awahi kuletea hata taarifa bwana, sehemu fulani kuna mtoto amepata mimba lakini familia hivi na hivi na hivi? Hakuna. Ila aliwahi kupata taarifa mbili kwa wananchi wawili, mtoto walikuwa wanaoza watoto wadogo. Na hii tabia sijui vipi, watoto wadogo wanaozwa. Walikamatwa, ndio nafahamu. Taarifa mbili tu. Lakini sijui ndio jamii yenyewe, ndio mambo yenyewe, mimi sielewi. Lakini katoto kadogo kanaolewaje? Hii inakubalika vipi? Mtoto kaacha shule darasa la 3 anaenda kuolewa, jamani, inawezekana? Na sisi viongozi tupo, na hawa watu wanakaa na sisi mitaani, inakuwaje?
Naitwa Nyamizi Mcheka, mwenyekiti wa mtaa wa Juhudi. Mimi swali langu nauliza kuhusu ulinzi shirikishi. Nilikuja hapa kwa mtendaji wa kata na mtendaji wa mtaa, nikauliza, nikamwambia kwamba kutakuwa kuna kikao cha ulinzi shirikishi. Huo ulinzi shirikishi nikawapa tarehe, lakini siku yenyewe mvua ikawa imefanyaje, imenyesha, huo mkutano haukuwepo. Sasa katika kuwapitia vijana wakaniambia hivi, mwenyekiti, sisi hilo kwetu litakuwa ngumu kwa sababu mwizi alipatikana akapigwa maeneo ya huko Miogoni, kaja alivyokuja kazidiwa, alivyozidiwa yule mwizi mbele ya safari huko hospitali akafariki. Sasa ile kesi ikatung'ang'ania sisi, ikatung'ang'ania mpaka upelelezi kufanyika, yule sisi tuko ndani. Kwa maana sisi ulinzi shirikishi kwa kweli sisi itakuwa ngumu kwetu. Sisi kesi ilitung'ang'ania sana dhidi ya yule mwizi kupigwa. Yaani paka upelelezi kufanyika, yani sisi tumesota ndani.
Naitwa Edward Peter Bundala, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dawa. Tukizungumzia suala la ulinzi na usalama kama alivyoongea mwezeshaji wetu hapa kata ya Chemchem, kiukweli tumekuwa na changamoto mbalimbali kwenye swala hili la ulinzi na usalama, lakini ufafanuzi tulioupata leo tumejifunza tutaanzia wapi. Kwa hivyo tutajitahidi kuimarisha mabaraza yetu ya ulinzi na usalama kwenye kata zetu. Tunazo kamati za ulinzi na usalama kwenye mitaa yetu ambazo zingine tumewashirikisha wataalamu, hasa wale walikuwa wastaafu kama vile wanajeshi, polisi ambao wamestaafu kwenye mitaa yetu. Kwa kuwa na uzoefu wa ulinzi na usalama na ukakamavu walionao, tumekuwa tukiwashirikisha na tutaendelea kuwatumia sasa kufuatia semina hii ili tuboreshe zaidi suala la ulinzi na usalama.